Nilichoandikiwa mimi hajazaliwa wa kukizuia bado. Ulichoandikiwa wewe hajazaliwa wa kukizuia bado. Narudia tena, ulichoandikiwa wewe hakuna mwanadamu aliye hai anaweza akazuia. Iko tofauti. Kuna kuinuliwa na wanadamu na kuna kuinuliwa na Mungu. Ukiinuliwa na wanadamu, ukileta longolongo wanakushusha. Ukiinuliwa na Mungu ukawekwa pale juu, hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kukushusha. Mwanangu, umeinuliwa na Bwana, hakuna atakayekushusha kwa jina la Yesu. Lile jukumu lililotumwa kutokea mbinguni nalo limewekwa ndani yako na Mungu, hata wewe hujui ni jukumu gani, lakini unajikuta kuna jambo fulani kwenye nyumba ya Mungu unalipenda tu sana. Unajikuta yani kuna kitu fulani ambacho hata kama hujapewa pesa, hata kama ni, unapenda tu yani. Umetumwa. Umetumwa. Hata kama wakikufunga kamba, unaruka dirisha unakwenda kukifanya na haulipwi. Nini? Umetumwa. Unaposema umetumwa, sio lazima iwe ni kuhubiri. Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Naam, na wote wakao ndani yake. Unaweza kuwa umetumwa kuwa mhandisi, umetumwa kuwa daktari, umetumwa kuwa mwanasiasa. Unajua wanasiasa huwa wanawaambia kwamba siasa ni mchezo mchafu. Kataeni maneno haya. Umenisikia nilichosema? Wanasiasa wanapenda kuambia siasa ni mchezo gani? Kataeni maneno haya. Umuulize maswali hivi, umwambie kweli siasa ni mchezo mchafu, lakini mtu anagombea urais, si ni siasa? Baadaye mwanasiasa huyo anashinda, anakuwa rais wa nchi. Ehe. Halafu mwanasiasa huyu amecheza huu mchezo mchafu akawa mpaka rais. Halafu naye aliposhinda kuwa rais anamteua mkuu wa majeshi. Kwa hiyo je, mkuu wa majeshi ni zao la mchezo mchafu? Halafu na pause kidogo hapo. Halafu muulize, rais anamteua na mkuu wa jeshi la polisi. Je, mkuu wa jeshi la polisi ni zao la mchezo mchafu? Lakini rais akiteuliwa ana mamlaka pia ya kumteua mkuu wa idara ya usalama. Je, mkuu wa idara ya usalama ni zao la mchezo mchafu? Rais pia akiteuliwa, akichaguliwa, anachagua mawaziri wote, waziri wa afya, waziri wa fedha, waziri wa ulinzi. Je, mawaziri wote ni zao la mchezo mchafu? Lakini rais pia anachagua wakuu wa makatibu wakuu wa wizara. Je, makatibu wakuu wa wizara wote ni mazao ya mchezo mchafu? Lakini rais pia anamchagua katibu mkuu, chief secretary. Je, na katibu naye ni mchezo? Anachagua wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, madasi, wakurugenzi, wote hawa ni mazao ya mchezo mchafu. Kama ni mchafu huo, tukaucheze hivyo hivyo, tucheze hivyo hivyo, tucheze hivyo hivyo. Kama ni mchafu huu kwamba anateuliwa waziri wa fedha, alafu anapeleka mswada bungeni wa kuongeza kodi, alafu kodi inatuhusu sisi, alafu bado sisi tuseme ni mchezo mchafu, tukaucheze. Haki ya Mungu tukaucheze. Nataka nikuondolee hayo maneno, uamke. Uamke kwenye usingizi kwamba amka utumikie nchi yako, amka uipambanie nchi yako, amka. Shika mkono kifuani, sema nchi hii ni ya kwangu, nimepewa na Mungu. Rudia tena, nchi hii ni ya kwangu, nimepewa na Mungu, haina mwenyewe, ni yetu sote. Jipigie makofi. Ndio maana unaitwa mwana, ndio maana unaitwa mwana nchi, yani mwana wa nchi. Umenielewa eh? Mwana nchi, mwana wa nchi. Yako mambo kwenye nchi hii yanakuhusu wewe. Yaani umezaliwa kwenye nchi hii, Mungu ana sababu. Ungekuwa Mkenya, ungekuwa Mgana, ungekuwa Mganda, ungekuwa Mrundi, ungekuwa Mnyarwanda. Umezaliwa kwenye nchi kwa sababu Mungu ana mpango. Liko jambo fulani ndani ya nchi hii umeagizwa na Mungu ufanye wewe tu, na linakusubiri hapo. Na uwezo wa kuanza Mungu amekupa.
Nisikilize mimi. You have the power to begin and finish. Ule uwezo wa kufanya hilo jambo umetoka nao juu. Shida yetu ni HOFU, au ukitaka utengeneze vizuri ni WO malizia G, unajua mwenyewe. Woga. Mahala palipo na woga Mungu hawezi kutenda kazi. Penye hofu. We are more powerful than Elijah Tishbite. Sisi tuna nguvu kuliko Elia Mtishbi. Shida hofu. Woga. Woga. Ukitishwa kidogo tu, sie nikaacha watoto. Lakini ni kwa sababu hujajua mwenye watoto ni hili ganda la nje. Wewe haujawahi kuwa na watoto. Wewe mwenyewe ni mtoto wa mtu. Mimi nakwambia wewe hujawahi kuwa na watoto, ila wewe ni mtoto wa Mungu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio walioaminio jina lake. Haleluya. Mimi ni mtoto. Baba sio mwanaume wala mwanamke. Narudia tena. Baba sio mwanaume wala mwanamke. Neno baba maana yake ni asili, ni mwanzo, ni source. Huyu anayeitwa baba ni asili. Ndio maana shetani ni baba wa uongo. Kwani shetani ni mwanaume? Ndio maana Mungu anaitwa Mungu Baba. Kwani Mungu ni mwanaume? Wangapi wanawaza Mungu ni mwanaume? Mungu si mwanaume wala si mwanamke, hana jinsia. Anaitwa baba kwa sababu yeye ni mwanzo wa yote, ni asili ya yote, ni originali ya yote. Ndio maana anaitwa baba. Baba wa uharibifu ni woga. Sijui maisha yangu yatakuwaje tu nikifikiria. Nani amekwambia ufikirie? Mimi niko hapa, kesho nilikuwa naiona kwa mbali, nahangaika na sasa hivi. Kila ambalo Mungu anakupa lifanyie kazi sasa hivi, kesho iache mikononi mwake. Ulivyoandikiwa kuwa utakuwa vile vile kama Mungu alivyopanga kuwa, na yeye Mungu ndiye ameweka bidii ndani yako na mipango ndani yako. Mimi nataka nimshauri mtu, acha kupambana na watu, kwa sababu huwezi kubadilisha walichoandikiwa. Wataku knock out. Utajikuta yule uliyemtangaza adui yako amegeuka kuwa bosi wako. Na wala sio miaka mingi, haichukuagi miaka mingi. Turn around ya Mungu ni ya maajabu. Unalala leo ni huyu, unaamka kesho ni huyu. Mpaka useme nitamke jina boss, umeinama mara 15. Usishindane na mtu bila sababu, kama hakukudhuru kwa lolote. Unaniona mimi hapa, ninakuona wewe hapa, tunajua leo tu, lakini kesho hatujui binti atakuwa wapi. Yule unayemdharau binti anaweza kuwa kesho ndiye anafungulia watu mlango kuingia kwenye kesho zao. Ukakwama, ukakuta kale ka binti kale pa, oh Mungu wangu, kuna binti huyu leo hapa nitapita hapa, kamekukazia macho, kana kuizo, unakumbuka? Unakumbuka? Sikumbuki, njoo nikukumbushe. Eti unasema kutokukumbuka ni defense. Kaa nikukumbushe. Unakumbuka? Nakumbuka. Ehe, sasa imekuwaje? Nisamehe.
Wewe mbona hukunisamehe? Ishi na watu vizuri. Hujui nani atakuwa nani siku zijazo. Yule unayemdhania sivyo ndiye, na unayefikiri ndiye, kumbe ndio sio. Usishindane na mtu bila ya sababu kama hakukudhuru kwa lolote. Yako macho zaidi ya macho ya nyama. Unaweza ukaiona kesho ya mtu na ukamwambia, lakini kwa sababu yeye hajui watu wa Mungu wanaona, anasema mahubiri yalikuwa mazuri sana. Nataka nikwambie mimi, waambie unaofanya nao kazi, unaofanya nao biashara, wasichana wenzako, kina kaka wenzako, waheshimiwa wenzako, waambie wewe utakuwa vile vile kama ulivyopangiwa kuwe. Walie, walale, wakorome, hawabadilishi jambo lolote juu ya maisha yako. Waambie. Maana Mungu akaamua kufanya moyo wa Farao mgumu ili nimpe kipigo vizuri, akae kwenye target. Binti yangu, hakuna anayeishi au atakayeishi au atakayezaliwa atakayebadilisha mwisho wako wewe. Sijui kama umenielewa. Ni kweli sasa hivi kama unachechemea hivi, usiwe na wasiwasi. Mimi niliwahi kuchechemea kama wewe. Mimi niliwahi kuchechemea kama wewe. Na wataniaga watu. Niliwahi kupanga nyumba hapo Msee kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Buberwa, ni jina lake kabisa. Mzee Buberwa anapenda ulipe kodi ya nyumba tarehe ile ile. Ni mzee wa Kihaya mmoja. Anataka tarehe ile ile. Haji pengine imebaki tarehe moja, tarehe ile ile. Sasa siku moja amefika Ijumaa. Ananiambia, mchungaji, unakumbuka tarehe ya kulipa renti ni leo? Miaka kama 25 iliyopita au 30. Nikasema 25. Nikasema nakumbuka, lakini mzee leo imekuwa imeangukia Ijumaa. Jumatatu nitalipa. Utalipa lini? Kusema Jumatatu. Ina maana utalala 2 night bure. Yaani mimi nitamlipa Jumatatu. Ananiuliza ina maana utalala 2 night bure bila kulipa? Mnalala bure kwenye nyumba za watu na nyinyi ni wachungaji. Mmeokoka, mmeokokaje sasa mnalala bure kwenye nyumba za watu bila kuwalipa for 2 night? Mimi nimeinama, nasikia hasira kali. Naambia Mungu naomba unisaidie. Mungu naomba unisaidie. Anaendelea kumwaga. Of course, utakapokuja kunilipa baada ya siku mbili, utakuwa umelala 2 night bure. Mnalalaje night bure kwenye nyumba za watu na nyie mmeokoka? Mimi nasema Mungu nisaidie, nisaidie. Nimeinama hivi. Nikatoka chumbani nikanywe maji ili niwe na maji mdomoni nishindwe kuongea. Nikaenda nikanywa maji mdomoni kama napiga mswaki. Mzee anaongea, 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 anaendelea tu. Mke wake anamwambia, baba, huyu ni mtumishi wa Mungu, kwani night tu? Nataka kuconfirm. Nataka kuconfirm kama night mbili itakuwa bure au vipi? Maana contract ikiandikwa kesho kutwa itaanzia tarehe ya kesho kutwa, na sisi hatuwezi kubaki date. Nataka kuconfirm, anataka kulala night mbili bure au vipi? Jaribu limekuja hapa. Mwishowe nikasema kwani mzee ulikuwa unatakaje? Nataka kuconfirm. Nikasema sasa sikiliza mzee, natoa vitu vyangu nje, naondoa kwenye nyumba yako kukuepusha usilale tu night bure. Natoa vitu vyangu nje, peleka kanisani, vikakae kanisani pale, na mimi nitaenda kulala kanisani. Nimechoka, nimevumilia saa moja nzima, two night bure, two night bure, two night bure. Nimechoka sasa. Mzee Mwangela anamfahamu. Mama ameolewa na Mjerumani. Sasa siku ile si mimi nimevihamishia vitu hapa. Ni mshirika wetu akaja hapa. Mbona kanisani kuna makochi?
Wakasema hatujui ya baba nini na nini. Akaniuliza imekuwaje, ni mama mtu mzima. Nikamwambia mama, kuna mtu kaniambia nitalala tu night bure kwenye nyumba yake, bora nilale nyumbani mwa Bwana. Akasema mimi nina kieneo nakupa bure mwanangu, tena kiko baharini kule, nakupa bure, chukua mwanangu, twende mwanangu usiku. Siku hiyo nikaenda kuonyeshwa kijumba kidogo tu, kina chumba kimoja na sebule. Mimi nikaanza kukiezeka. Kiezekwe ili nipate pa kuingia kesho. Akaniambia mwanangu, nakupa nyumba hii ya kwako, kijumba hiki chukua cha kwako mwanangu, na kiwanja hiki hapa chako. Mimi alhamdulillah. Sasa nimesafiri, nimekwenda sijui ni Korea au wapi au Sweden. Kulikuwa na wainjilisti hapa wakiwepo kina Mwangela hapa. Nikakuta yule mama ameshawavuruga wote, hataki kuambiwa na mtu, kwa sababu aliwahi kumpa mchungaji nyumba ya kukaa. Nikamwita mama, pole mama, kama mtu mzima hawaendagi hivyo. Watumishi wa Mungu wanapokuambia jambo wasikilize. Anasema mmeanza. Siku ile usiku mlipokuwa hamna pa kulala mlikuwa mnaongea hivi. Mbona mlikuwa wapole sana? Mnaanza kunikemea kemea kwa sababu umepata pa kulala eh? Tawanyang'anya nyumba yangu. Na kwa kweli alinipa tu bila hata makaratasi. Nikamwambia mama, twende ukachukue nyumba. Twende ukachukue. Mimi ni mtu wa maamuzi. Twende ukachukue nyumba. Nitakuja kuchukua. Kama mnataka mkae vizuri, mnapoona nimekosea, mnaniongelesha polepole. Nikamwambia mama, hautaongeleshwa polepole. Utaongeleshwa kama mtu mwingine tu. Kuolewa na mzungu sio issue. Kuolewa na mzungu hakukufanyi wewe uwe Mkristo minus. Sisi hapa hatuna makundi. Uwe mke wa mzungu, mke wa Mwarabu, mke wa Myahudi, jambo liko pale pale. Lazima utii sheria ya Mungu. Basi twende ukanipe nyumba yangu. Tukaenda huko. Tukatoa vitu tena. Sasa nafanya ziara kwa shine kwa shine, nikafika mtaa unaitwa Almas Road Mbezi Beach. Nikafika kwenye kile kijumba nilichokijenga. Barozi nayemtembelea, balozi wa shina hilo anakaa kwenye kile kijumba changu nilichokijenga. Nikamuuliza balozi, unafahamu nyumba hii ilijengwa na nani? Mimi nipewa na mama mmoja alishafariki aitwa Mama Kasheshe. Nikamwambia nyumba hii nilijenga mimi. He? Nikamwambia ilivyo hapo, niweka vigae hapo, niweka hivi, hapo niweka hivi. Nikamuuliza aliendaga wapi? Akasema alikufaga. Alikufa kwa nini? Unajua huyu mama kuna siku moja alikuwa anamdai mtu hela. Shilingi ngapi? Akacheka kwanza yule balozi. Akasema 20,000 tu. Alafu ikawaje? Yule mtu akamcheleweshea kumlipa. Yule mama akaenda kununua mafuta ya kupikia madumu 10. Akaja kuyachemsha. Ana pick up. Dunia hii, dunia ina watu wa ajabu. Anamdai mtu 20,000. Akaenda kununua madumu ya mafuta 10 yale ya lita 20 20 yale. Akachukua na pipa, akalikata pipa. Akakata pipa hivi. Akayachemsha yale mafuta yakachemka. Akayapakia kwenye pickup. Anakwenda kwenye stationery anayemdai. Akafika ile pickup yake ikarudi mgongo mgongo kusogelea kwenye ule mlango wa kuingilia. Yeye ametengeneza mwiko mkubwa wa kuchota kama lita 5 hivi. Akachota mafuta sasa.
Akaingia mle, anaangalia yule mwenye ka station kadogo tu, anaona mafuta yanafuka hivi na kumwagia. We, yule bwana mbona alivua suruali hapo? Hana hela mfukoni, mama nikupe hata suruali. Na mwaga. Hii. Sasa ananielezea mimi sinajua mama Kasheshe. Hii. Halafu ikawaje? Ikawa baadaye akapata pressure, baadaye akafariki, mume wake akafariki. Mzungu alikuwa Mjerumani akafariki. Mama yule akapata pressure na yeye akafa. Watoto wake wote alikuwa ameshawatimua. Haya yote unayapita, sio kwamba umekosea. Mungu anaruhusu. Mimi siwezi kumfukuza mtu kwenye nyumba. Najua mimi nilikopita. Najua kuambiwa kupelekwa kwa balozi. Unaambiwa sasa ina maana two night utalala bure. Haya mambo nayo yapita wewe, Mungu anayaruhusu ili akutengenezee tabia ya kuhurumia wengine na kupenda wengine. Ninaongea na wenye nyumba. Simaanishi kwamba nyumba yako usilipishe. Na kufundisha jambo. Mpangaji wa leo unayemwona kama mpangaji anapita tu. Anakwenda mahali pakubwa kuliko ulivyo wewe. Watendee watu mambo mazuri, hujajua wanaweza kuwa ndio wameshikilia kesho yako. Kabisa. Kuna mtu yuko hapa ni dhaifu, ni mgonjwa, hawezi. Mimi wanamkumbuka Ima Nkweta. Wanamuona sasa hivi bouncer, alikuja hapa na vichwa viwili. Yule alikuja hapa ana vichwa viwili. Literally vichwa viwili. Huyo Ima Nkweta yule, bouncer yule. Ana kichwa kingine kiko pembeni hapa, kimevimba, nacho ni kikubwa kama kichwa hiki, ameshikilia hivi. Anavyo viwili. Akija hapa atakwambia miaka mingi iliyopita 20 na kitu, nilipokiona kichwa kile kwenye ibada, moyo wangu kaniambia hapana. Nikamwita akasema, Bwana wamesema ni kansa. Nikaiamuru na kuamuru potea, ikapasuka pwa, ikamwagika. Kwenda hospitali wakafanya operation, wakaondoa, si kansa, naishi mpaka leo. Kansa ikalaniwa na ikaondoka. Usishindane na watu. Unaweza ukashindana na mtu, kumbe kesho yako Mungu ameishika kwenye mikono ya mtu. Leo Ima kila mahali Ima anafanya kazi. He's a good boy. Kijana mzuri, ni mwaminifu, ni mwema, anaambatana. Lakini kumbe kwenye maisha kuna mtu anaweza kuwekwa mbele yako na Mungu ili kupitia yule uvuke. Halafu wewe ukagombana na yeye, ukafika wakati wa kukuvusha akakataa, ukachelewa. Utakuja kuvukia kivuko kingine. Usipowaokoa Wayahudi sasa hivi, Mungu ataleta wokovu mwingine kwa njia nyingine. Kweli utavukia kivuko kingine, ila kinaweza kuwa cha mbali, kinaweza kuwa kivuko cha mbali. Na kwa kawaida mtu unatakiwa ufanikiwe ukiwa bado kijana, ili ufurahie mafanikio yako. Nijibu basi swali. Yes, you are building a good house. Una miaka 98 ya kufanyia nini? Ndiyo, umenunua Land Cruiser, una miaka 88 ya kufanyia nini? Si uniambie una nyumba 7 ukiwa na miaka 98 ni ya nini? Dalili ya mafanikio ni kwamba Mungu anaanza kukubariki kwenye umri wa awali. Ulale kwenye nyumba yako uliyoijenga mwenyewe, unywe maziwa ya ng'ombe uliowafuga wenyewe, ule mayai ya kuku unaofuga mwenyewe, ulale kwenye nyumba ulioijenga mwenyewe. Na hayo yakutokee kuanzia leo kwa jina la Yesu. Mema ya nchi yakufuate, baraka.
Za Bwana zikufate, yaliyoandikwa kwa ajili yako yakutokee sasa hivi kwa jina la Yesu. Hallelujah. There are matters written about you. Huya watu kama pipi. Mimi mkono unaotoa ni mkono unaopokea, na Mungu ndio yuko namna hiyo. Na Mungu akaona, hey, badala ya huyu kuwa anatoa magari naye apite angani, mimi napita angani. Alafu mtu anakuwa na wivu, wewe anabwaza huyu itakuwaje? Nataka nimpashe mtu, nilichoandikiwa mimi hajazaliwa wa kukizuia bado. Ulichoandikiwa wewe hajazaliwa wa kukizuia bado. Narudia tena, ulichoandikiwa wewe hakuna mwanadamu aliye hai anaweza akazuia. Ninawaagiza wote wanaozuia ulioandikiwa, poromoka kwa jina la Yesu. Juzi juzi dogo wangu akapata promotion, mkaona watu wakamkusanya kusanya hivi, wakamtundika pale juu. Ghafla tena prrr, inakwendaga hivyo. Sikiliza nikwambie kitu, Mungu huwezi kumuona kwa macho. Mungu anaishi ndani ya mtu wa Mungu. Kama mimi si mtu wa Mungu, wewe utapenya. Lakini kama mimi si mtu, ni mtu wa Mungu, mpaka kwa neno langu ndio upenye. Narudia tena, kama mimi ni mtu feki, basi utapasua. Lakini kama mimi namcha Mungu aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyo ndani yake, hauwezi ukapasua. Hata kama mtu akikukusanya kusanya akakuweka juu, iko tofauti. Kuna kuinuliwa na wanadamu na kuna kuinuliwa na Mungu. Ukiinuliwa na wanadamu, ukileta longolongo wanakushusha. Ukiinuliwa na Mungu ukawekwa pale juu, hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kukushusha. Mwanangu, umeinuliwa na Bwana, hakuna atakayekushusha kwa jina la Yesu. Narudia tena, na ndio maana maandiko yanasema kwamba yeye ajiinuae atashushwa. Inasema nyenyekeeni katika mkono wa Mungu ulio hodari, ili kwa wakati wake awainue. Maana Mungu huwashusha wenye kiburi. Mungu huwashusha wenye kiburi. Narudia tena, Mungu huwashusha wenye kiburi, lakini Mungu huwapa neema wanyenyekevu. Narudia tena, Mungu huwashusha wajikuzao. Wewe ni mdogo mdogo unajikuza, wewe ni chembamba unajikuza. Mungu anawashusha wale wajikuzao. Sikiliza, ndipo Mungu akambariki Ibrahimu akalikuza jina lake. Unaweza kukuzwa jina na Mungu au unaweza kujikuza wewe mwenyewe. Mwanangu, naamuru kuanzia leo Mungu alikuze jina lako, akuze biashara yako, akuze kazi yako. Narudia tena, Mungu akuze jina lako, Mungu akuze biashara yako, Mungu akuze umaarufu wako, ukuzwe na Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nikwambie jambo. Unaweza kuchagua kujikuza mwenyewe au kukuzwa na Mungu. Mungu anasema Mungu huwashusha wajikuzao. Alafu mara pengine anasema Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu, ni jasiri lakini mnyenyekevu. Ni jasiri lakini hujihesabu wewe kuwa bora kuliko wengine. Ni jasiri lakini unaangalia mambo ya watu wengine pia. Ni jasiri lakini unamcha Bwana. Ni jasiri unawapenda wanadamu. Ni jasiri hauwaonei watu. Ni jasiri lakini unatenda mapenzi ya Bwana. Mungu akuinue mwanangu kwa wakati wako katika jina la Yesu. Ainue biashara, ainue ndoa yako, ainue watoto, ainue familia, ainue kazi, ainue serikalini, akuinue kwenye siasa, kwenye uchumi, akuinue kwenye kazi, akuinue watoto wako wainue, watoto wako wasimamizi wa amani. Na amuru uinuliwe kwa jina la Yesu. Sikiliza, mwenye kesho kubwa, hata kama Ukimwona yuko kwenye holi la ng'ombe, yuko tu kwa muda. Narudia tena, mwenye kesho kubwa, hata kama ukimwona amelazwa kwenye holi la ng'ombe, amelazwa tu kwa muda. Mwenye kesho kubwa, hata kama ukimwona na misumari mikononi, ana misumari tu kwa muda. Usinicheke kwa sababu nina misumari mikononi, nimepigwa misumari kwa muda. Mwenye kesho kubwa, hata kama ukimwona na taji ya miba, anayo kwa muda. Mwenye kesho kubwa, hata kama ukimwona ametoboka ubavuni, amechoma mkuki, amechoma tu kwa muda. Mwenye kesho kubwa, hata kama akivuliwa nguo, kesho iko pale pale. Itatokea siku moja yule yule aliyekuwa na msumari atapewa jina lipitalo majina yote. Waache wakuzomee, waache wakuaibishe, waache wakudharau, waache watengeneze makundi ya ukoo ya kukubeza na kukuaibisha. Waache wakuone umeshindwa, waache wanafamilia wakuzomee. Mshike sana Bwana, maana amtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ulivyozungukwa na milima, hawatatikisika milele. Haleluya! Mtumaini Bwana pamoja na magumu unayopita, mtumaini Bwana. Pamoja na dhiki ulionayo, mtumaini Bwana. Pamoja na mambo yanayokusingizia na hatari iliyokusonga na mambo yaliyoshindikana, mtumaini sana Bwana kwa moyo wako wote, na wala usizitegemea akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye, atayanyosha mapito yako. Siku inakuja, haitachelewa. Na waona na kuona, ila sio sasa, na kutazama hiyo sio karibu. Iko nyota itatoka kwenye familia yako, watoto wako watakuwa wakuu katika nchi hii, familia yako itatoa watoto viongozi katika nchi hii, kwa jina la Yesu. Naomba kila mtu asimame, kila mtu asimame. Just a matter of time. Your days are numbered. Siku zako zimehesabiwa. Mungu anazihesabu miaka ya watu. Iko miaka ya dhiki, iko miaka ya tabu, iko miaka ya watukano, iko miaka ya kutafuta, iko miaka ya kulia, iko miaka ya kuomboleza, iko miaka ya kubezwa, iko miaka unatamani A unapata B, unatamani C unapata D, unatamani upae lakini unatembea. Iko miaka ya machozi, maana kila jambo lina wakati wake chini ya mbingu. Usifikiri Mungu amekuacha kwa sababu ya dhiki ulionayo na tabu ulionayo. Mungu anazihesabu miaka yako na siku zako, amekuweka saa ya kukuinua. Saa yako ikitimia, vitu vyote vitapiga magoti mbele yako. Viti vya enzi, usultani, mamlaka zote zitapiga magoti mbele yako. Inua mikono yako juu. Shende kepasata. Shusha mkono. Bwana amenipa neno. Bwana amenipa neno. Ezra sura ya 6 mstari wa 12. Naomba kila mtu atulie, nitasoma. Na Mungu huyu aliyelifanya jina lake likae hapa, na aangamize wafalme wote na watu wote watakaonyosha mikono yao kubadili neno hili na kuiharibu nyumba hii ya Mungu iliyoko Yerusalemu. Mimi Dario nimetoa amri na ifanyike kwa bidii nyingi. Mungu amesema hatima yako wewe ulioandikiwa. Mungu anasema Mungu na aangamize wafalme na watu wote watakaonyosha mkono kulibadili neno hili, watakaonyosha mkono kuibadili kesho iliyoandikiwa. Nisikilize vizuri. Mungu yuko mbinguni, ameamua kufungua kampasi yake duniani ya kutimiza jambo lake, lakini Mungu anatimiza kupitia wewe. Success utakayopata wewe sio ya kwako, ni Mungu anafaulu kupitia utu wa watu. Let me say again, the success you attain is not yours. It is God being successful through mankind. Ni Mungu anatimiza kusudi lake la milele kupitia mikono ya wanadamu, fedha ya wanadamu, akili ya wanadamu. Kuna mtu yuko hapa kazini, unafanya kazi kwa bidii sana.
ila hauendi juu. Kila ukitaka kupenda juu watu wanaleta maneno maneno. Nataka uambie Mungu ataangamiza watu, ataangamiza wafalme, ataangamiza kila atakayesimama kuibadili kesho yako ambayo imeandaliwa na Mungu katika jina la Yesu. Narudia tena, haya mashimo mashimo na kuteleza teleza na kubezwa bezwa, usiwe na wasiwasi. Mungu anaweza kusubiri mpaka Lazaro anuke ndiye atokee. Anasubiri mpaka Lazaro atoe harufu ndiyo atokee. Alipofika pale akamwambia ondoeni jiwe, wakasema Bwana hatuwezi kuondoa jiwe, amenuka, amekuwa maiti siku 4. Akamwambia nilisubiri mambo yaharibike ndiyo nifike, ili watu wote wajue kwamba naishi. Mungu ameruhusu mambo yako yaharibike, amekuja leo sasa anakwambia ile harufu iliyokuwepo hautaiona tena, asema Bwana majeshi. Narudia tena, hautaiona tena, asema Bwana majeshi. Kuna mtu amekusema maneno, relax, usimjibu, Mungu atamjibu. Narudia tena, Mungu anasema Mungu atamjibu, Mungu atamjibu. Usimjibu, jifanye kama humuoni ili Mungu amuone. Ukimjibu wewe, Mungu hatamjibu. Mwache, nyamazeni mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Inua mikono yako juu. Sema kwa sauti kubwa, sema mimi. Sema kwa sauti kubwa, mimi leo ni yule niliyeamuliwa kuwa kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Mimi ni yule. Waangamie wafalme na watu watakaolibadili neno hili, na watu wote waseme amen. Sema amen. Narudia, waangamie wafalme, waangamie watu, waangamie wataalamu, waangamie wanasiasa, waangamie wachumi watakaojaribu kulibadili neno hili, na watu wote waseme amen. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu.
Mikono yako juu. Baba, kama hawa walivyo wanao, na mimi mwanao pia. Kama Kristo Yesu alivyo mwanao, na mimi mwanao pia. Nawaweka mikononi mwako wa ndugu zangu, ni wana wa Mungu. Umewaleta hapa duniani kwa kusudi maalum. Na waombea uwalinde na yule mwovu. Siwaombei hawa tu, bali na wale watakaoletwa duniani kupitia matumbo yao na kupitia viuno vyao. Ninaomba Baba, kila raia wa mbinguni anayekuja duniani, hasa katika nchi ya Tanzania, namwekea ulinzi atimize kusudi ambalo kwalo Mungu amekusudia. Ninamwekea ulinzi kila mtu aliye hapa. Wewe uliye ndani ya mwili, Mungu akulinde na masumbufu ya dunia hii na dhiki ya dunia hii, miiba, michongoma na mbigili za dunia hii zisikuondoe kwenye wito wako uliopewa na Mungu. Ninaamuru baraka za Yesu ziwe juu yako. Ustawi sana, uenee sana, uwe imara sana, uwe na afya katika nyama ya mwili wako. Ninaomba kuanzia leo kila jambo ambalo Mungu ameweka ndani yako lifanyike kwa usahihi na kwa haraka kwa jina la Yesu. Mungu akupe fedha, Mungu akupe mali, Mungu akupe nyumba ya kuishi, Mungu akupe kiwanja ujenge nyumba, Mungu akupe gari la kuendesha wewe na wanao, Mungu akupe kazi itakayokupata ulishe mwili wako, Mungu akupe na kuzidi na aangamize wafalme, aangamize watu watakaolibadili neno hili, na watu wote waseme amen. Sema amen. Sema amen. Sema kwa ujasiri tena, mimi ni yule niliyewekwa kuwa kabla ya kuwekwa kwa misingi ya dunia. Rudia tena, mimi ni yule niliyewekwa kuwa kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Nimeshakuwa, nimeshakuwa. Mara ya tatu nimeshakuwa, mara ya nne nimeshakuwa, mara ya tano nimeshakuwa, mara ya sita ikawa, mara ya saba imeshakuwa, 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 imeshakuwa kwa jina la Yesu, na useme amen. Ninaomba unisikilize. Mungu ameweka neno ndani yangu linasema hivi: wako watu si watu, ingawa wanaonekana watu, lakini wenyewe wamekuja maishani mwako kuzuia kusudi ambalo limekuleta duniani. Mungu anasema atawaondoa mmoja mmoja. Si kama umenielewa? Wako watu ambao kimsingi si watu, wamekuja maishani mwako wakiwa wanajua, wamekuja kukuzuia wewe. Mungu anasema atakuondolea mmoja mmoja. Wewe unahesabu tu moja, mbili, wataondoka mmoja mmoja. Usishindane na mtu, waache, wataondoka mmoja mmoja. Mungu atakuondolea mmoja mmoja. Na waona wanadondoka mmoja mmoja, na waona wanadondoka mmoja mmoja,